Mkoa wa Ruvuma una idadi ya watu wapatao 1,848,794 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Mkoa una jumla ya mamlaka 4 za maji safi na usafi wa mazingira mjini na vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii vipatavyo 114. Mahitaji ya maji kwa watu waishio vijijini ni wastani wa lita milioni 35 kwa siku na mijini ni wastani wa lita milioni 33.6 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, rasilimali za maji zinasimamiwa na ofisi za bodi za mabonde kama ilivyoainishwa kwenye sheria namba 11 ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2009. Rasilimali za maji katika mkoa wa Ruvuma zinasimamiwa na ofisi za mabonde ya Ziwa Nyasa, Mto Rufiji na mto wa Ruvuma na Pwani ya Kusini. Aidha, huduma ya ubora wa maji inaratibiwa na maabara ya maji ya mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mkoa wa Ruvuma ni asilimia 69 vijijini na asilimia 67 mijini. Jumla ya miradi 33 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 51.3 inaendelea kutekelezwa vijijini na itakamilika ifikapo mwezi Disemba 2023. Miradi hii ikikamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kufikia asilimia 79, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10. Lengo ni kutekeleza miradi ya maji vijijini ili kufikia upatikanaji wa huduma kwa asilimia 85 mwaka 2025. Aidha, miradi 6 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 148 inaendelea kutekelezwa mijini na inatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2025. Miradi hii ikikamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji mijini kufikia asilimia 95.